Karibu tena. Akiwahutubia wakazi wa kaunti ya Nakuru, Rais William Samoei Ruto sasa hivi ameweza kumjibu Jaji Mkuu Bi Martha Koome na wale wanaomkashifu baada ya kushambulia idara ya mahakama. Mkuu huyo wa nchi aliwataka wakosoaji wake sasa hivi watangaze ikiwa kuna ufisadi katika idara ya mahakama au la. Mkuu huyo wa nchi pia aliwakashifu wale waliojitokeza barabarani siku ya Ijumaa kupinga matamshi yake ya hivi majuzi dhidi ya mahakama fisadi. Rais William Ruto alisema kuwa atakabiliana na ufisadi katika mihimili yote ya serikali, iwe katika idara ya mahakama, idara ya utendaji au hata idara ya bunge. Nikimnukuu alisema, ninawaambia wanaopiga kelele na kuandaa maandamano dhidi yangu, watuambie iwapo kuna ufisadi katika mahakama au la. Usiandamane tu bila sababu yoyote. Ni lazima na niahidi, lazima tukabiliane na ufisadi, Rais William Ruto alisikika akisema. Haya yanajiri baada ya Jaji Mkuu Martha Koome kudhubutu Rais William Samoei Ruto kuweza kuwasilisha ushahidi iwapo kuna ufisadi katika idara ya mahakama au la. Martha Koome pia alisema wale walio na ushahidi wa tuhuma za ufisadi kwa majaji au mawakili kutumia utaratibu mwafaka wa kisheria kushughulikia masuala yao waweze kufikisha ushahidi kotini. Kwa upande mwingine, chama cha wanasheria nchini Kenya kikiongozwa na rais wake na kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka waliweza kuongoza maandamano kando ya Nairobi CBD siku ya jana kuweza kulaani mashambulizi hayo ya William Ruto dhidi ya mahakama. Mtazamaji, furahia kulike video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi kila siku.